Ukiangalia matendo haya mema ambayo tutayafanya katika majumba yetu, ukianza na swala, swala ikapatikana kisawasawa katika majumba yetu, basi mambo yatakaa vizuri katika nyumba, riziki itakuwa, manake baraka katika riziki itapatikana. Watu watakuwa wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Swala inamkataza mja na maovu na machafu. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kutokana na swala, Allahu akbar, watu leo tumekuwa wepesi kuacha swala, yani imekuwa jambo la kawaida sana. Nakupeni kisa kifupi sana katika Karbala, wakati Sayyidina Hussein radhiallahu anhu anapigana na Yazid. Wakati anapigana, imefika wakati wa alasiri, sasa unaondoka, inaingia magharibi. Sasa anataka kuswali, muda unatoka, muda wa swala unafanya nini? Unaondoka. Anamwambia kamanda wake Zuhair ibn al-Qain, nenda kaongee na yule ambao tunapigana nao Shimar, nenda kamwambie watuachie kidogo, yani wasimamishe vita kidogo tuswali. Yule bwana anaenda anamwambia yule upande wa pili, yule kamando anakataa, anasema hapana, nyinyi endeleeni kuswali, sisi tutawapiga nini? Mapanga. Na hivyo hivyo ikawa. Sayyidina Hussein radhiallahu anhu akasimamisha swala, watu kwenye safu wanafanya nini? Wanakatwa. Hawakuacha swala, yani tayari wana udhuru wa kuacha swala, wako kwenye vita, mambo ya hofu, unaweza ukaacha swala, lakini hawakuacha swala. Ukoo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam kambashiria pepo toka ananyonya katika ziwa la mamake, lakini huyu haachi swala, ili tu ujumbe utufikie mimi na wewe, ujumbe utufikie mimi na wewe. Swala haina msamaha katika hali yoyote. Sasa leo nyumba zetu tunatakiwa tuzijenge kwa matendo mazuri. Matendo mazuri ya kwanza kabisa ni swala.